Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo pia halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Jana kulikuwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kufuzu robo fainali kati ya Stade Malien de Bamako dhidi ya Wanalunyas wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kupoteza kwa idadi ya goli 2-1. Mchezo ulikuwa kwa namna gani, lakini mashabiki wao wanazungumza vipi? Niko na MZEE Mwaipaya hapa, lakini usisahau pia jana Simba walifanya mkutano wao wa mwisho wa mwaka kujadili mambo mengi kweli kweli, namna ambavyo bajeti zilikuwa msimu uliopita, lakini wameingiza kitu gani, mafanikio yalikuwa yameenda kombo ama yameenda kama ambavyo walipanga. Pia Mwaipaya hapa atatupitisha. MZEE Mwaipaya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali gala?
Safi, uko vizuri?
Yeah.
Uko vizuri
Nipo vizuri, sauti natoka. Niko fresh tu.
kabisa bana. Tuanzie hapa. Jana umepoteza mchezo kwa chuma 2-1 na mpaka hivi sasa tunapozungumza katika kundi wewe unashika mkia ukiwa huna alama yoyote, yani sifuri. Simba kuelekea hatua ya robo finali kama ambavyo wengi wamezoea, watu wanaanza kuogopa sana, kutetemeka, ni kama safari ndio imeishia hapa ama bado matarajio yapo makubwa?
Matarajio bado yako makubwa, isipokuwa ni kujipanga tu. Yaani ni kujipanga kwa sababu nimeangalia mechi zote yani za Simba wamecheza hapa nyumbani na Petro Atletico de Luanda, tumeenda kucheza na Stade de Mali ya Mali huko. Mechi zote nimeziangalia kwa ufundi. Yaani mimi jicho langu la ufundi nimeangalia sana kwa ufundi. Naona Simba kinachokosekana pale ni utulivu tu.
Basi
Ni basi. Yaani utulivu kabisa. Ni utulivu. Kwa kama mechi ya hapa itakia tu mpaka half time tu tunaongoza goli 3, na hata jana mpaka half time tu itakia tu tunaongoza kwa goli 4. Kwa sababu ndani ya sekunde moja ameshakuwa mguzo pale. Jana Charles Ahoua kuweka kwenye kamba pale imekuwa mtihani. Haya, nani Joshua Mutale amekuja tena kwa mara nyingine, na Joshua Mutale ndani ya box pale. Kumwekea Suleiman Mwalimu tu pasi, yani ipigwe pasi, yani Suleiman Mwalimu aipige pasi tu pale. Mwalimu aweke kwenye kamba pale, imekuwa mtihani, umeelewa? Jana mimi jana nimeangalia kwa matukio ambayo mimi naangalia kabisa, mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza mpira, mimi sio mtu wa takwimu, yani kuzungumzia takwimu za watu, mtu kakaa tu yani from nowhere juu yani hajajua mambo ya mpira, anazungumzia takwimu. Mimi nimecheza mpira. Najua kabisa kama Simba angekuwa makini basi ile mechi ya jana ilikuwa yani kiama cha magoli. Wale watoto wale wangeweza kula hata goli hata 7 hata goli 8. Nimekuja kuangalia kuna watu wanazungumzia kama sio clear chance ya Shomari Kapombe ndani ya box, yeye one against one na nani na goalkeeper pale. Pale, yani kama kiufundi kwa nategemea pale kama Shomari Kapombe kama angekuwa kwenye utulivu pale, angesogea tena hatua nyingine tena pale nyingine pale, amtamanishe goalkeeper atoke pale au beki amchezee alafu iwe penalty.
sasa, MZEE Mwaipaya, shida ni wachezaji, shida ni meneja wenu, ama kitu gani ambacho kinapelekea Simba mpaka anafanya vibaya safari hii?
Kipindi kile tunasajili wachezaji tulikuwa tunawaambia, tulikuwa tunaipongeza kamati ya usajili kusajilia wachezaji. Na tulikuwa tunawaambia kabisa jamani, kamati ya usajili imefanya usajili kwa quality ya juu kabisa. Tumefanya usajili kuchukua wachezaji ambao wenye vipaji, wenye kila kitu. Lakini ni nani anaenda kuwalinda? Ndio tulikuwa tunajiuliza maana. Kwa sababu mipira ya Kiafrika inajulikana, mipira ya Kiafrika asilimia zaidi ya 50 inachezwa nje ya uwanja. Asilimia 50 kwenye pitch pale.
Lakini jana tumeona umefungwa magoli ya halali ambayo hayana sijui refa akafanya hivi.
Yaani nisikilize, atuzungumzie masuala ya referee. Mimi nakwambia mimi nazungumza kwa sababu mtoto mdogo, umeelewa? Yaani wewe ni mtoto mdogo sana, yaani huwezi kujua mambo ya ndani. Mimi nakwambia yani kina nini?
Kwamba wazee mna mambo yenu.
Yaani nisikilize kitu kimoja basi, kama ukisikia kamati ya utendaji inatenda nini?
Si kazi za klabu wanaendesha.
Sio kazi ya klabu. Mambo makubwa zaidi ni nje ya uwanja. Na tuliwaambia mimi kupitia maiki hizi hizi nilikuwa naambia tunachukua wachezaji wazuri kabisa wenye quality ya juu. Tumemchukua Alassane Kante Mesia. Mimi ni hata ile penalty ya jana, hata ile kuna nini ile kadi nyekundu ya jana, mimi nimpongeza sana yule mchezaji yule pale. Mimi kwangu mimi ndio star wa timu yani jana pamoja na dakika zilizoingia pale kwa kadi nyekundu ile pale. Kwa sababu kachukua kadi nyekundu ambayo imeonyesha ni kadi nyekundu ya timu. Umeona? Tunachozungumzia kwamba tulikuwa tunazungumzia kwamba vipi wachezaji wanatakiwa walindwe. Wachezaji wa klabu ya Simba, narudia tena kwa mara nyingine tena.
Walindwe na nani?
Wachezaji, kamati ya utendaji ya klabu ya Simba.
Kwa staili gani wa walindwe?
Aha, kwa sababu gani?
Huko tutakuja kwenye viongozi baadaye, umeelewa? Kwa sababu nini, umeelewa? Yaani kuna mifumo ambayo ya timu hizi zimeshajitengenezea, umeelewa? Yaani wachezaji unaweza kumsajili mchezaji pale, lakini je, viongozi mko karibu nao yani kila namna gani wachezaji? Wachezaji wanakuja kusajiliwa pale, wanaingia yani ndani ya Simba pale. Kulikuwa kuna vitu ambavyo vinafanyika zamani, kuna desturi za nani za zamani pale, umeelewa? Wale je kina marehemu Bamchao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini yani kwa wachezaji? Timu yani open, timu iko open kabisa timu. Umeelewa?
Kwamba viongozi wapo karibu na timu.
Yaani sisi timu sisi umesikia, timu sisi inatisha jina. Yaani sisi inatusaidia sisi, yani ni jina ambalo la Simba Sports Club ambaye akiunguruma ndani ya msitu wanyama wote wanakimbia, sio tembo si nani, tembo si mkubwa lakini wote wanakimbia. Jina. Lakini yani kuna vitu fulani vingefanyika kidogo tu. Usisani kama angalia jana, yani kama jana na kuuza tao nani wewe hapo jana. Hivi kuna yani jana kulikuwa kuna mkutano nani wa klabu ya Simba pale. Hivi kuna watu walishughulika nani hata kuitakia yani labda kushughulika na timu kule imekwenda kule.
So waliwaacha pengine nje ya mkutano bwana, nyie mkutano wakati unaendelea nyie fanyeni huko, shughulikeni na
Fanya jambo la kwanza anatakiwa wameshakaa vikao kabisa, labda kuombea hata dua labda nini. Yaani huko tunakokwenda kule bwana.
sasa hayo si mambo ya siri, pengine yamefanyika.
Sio mambo ya asili, umeelewa? Watu wanaangalia sana vyeo kushinda kuangalia timu, kwa sababu timu ndio inasababisha ipatikane vyeo, umeelewa? Lazima namba moja iwepo katika timu. Mimi bado nalia kwamba viongozi wa klabu ya Simba wana yani na hususan nimesema hususan kwenye kamati ya utendaji kuna udhaifu.
Wanaihujumu timu yao.
Kamati ya utendaji ambayo inatoka miongoni mwa wanachama umesia ina udhaifu katika kuelekea katika nini.
Simba kupoteza kwa magoli mawili na masuala ya viongozi yanaingiaje? Na ni wachezaji wenu ambao wamecheza vibaya mpaka mkafungwa.
Timu imecheza sana, yani jana timu imecheza vizuri kupita hata maelezo. Nachokuambia nje ya uwanja, mimi ninachozungumzia sana nje ya uwanja, utulivu. Utampa vipi utulivu yani? Yani utampa vipi utulivu yani mchezaji, umeelewa? Inatakiwa yeye viongozi mifumo gani ambayo mmeiweka? Kwa sababu nchi za Kiafrika umesia, nchi za Kiafrika zinajulikana, nchi za Kiafrika.
Au unataka wafanye kama ambavyo anafanya Engineer Hersi, kwa maana kuwa karibu sana na wachezaji wake?
Mimi yani sizungumzii masuala ya huku, umeelewa? Au utendaji wao wanajua wenyewe. Sisi hapa tunachoangalia sisi yani rekodi za Simba, umeelewa? Rekodi ya Simba. Labda nikikukumbusha tu kidogo, umeelewa? Kulikuwa kuna mkutano vile vile. Kulikuwa kuna uchaguzi vile vile, ulitoka uchaguzi, klabu bingwa ikaingia. Unakumbuka? Mechi ya kwanza ulifunga na Horoya goli 1-0. Hapa kwa Mkapa tukafunga 3-0 na Raja Casablanca. Unakumbuka ile mechi ile bana? Tumetoka kwenye mambo ya uchaguzi. Yaani kukiwepo kuna mkutano aina yote katika klabu ya Simba, tulikuwa tunaelekea katika mechi, usitegemee kama Simba itapata ushindi.
Rekodi zinasema hivi.
Hizo nakwambia tena, kuna kipindi tulikuwa tuna mkutano tena pale. Yaani nakupa kwenye ligi tu hapa. Mimi mbona vitu vipo vingi sana, mimi na kumbukumbu. Mimi nakupa data. Kuna kipindi tulikuwa tuna mkutano vile vile klabu ya Simba pale, umesikia? Tunaenda kucheza na Azam. Tulikuwa tunahitaji pointi ngapi tu mabingwa pale? Ngoma ikaja suluhu. Tumeweza sisi tumeenda kusawazisha sisi hadi dakika za mwisho. So umeona mpaka hapo? Tumetoka kwenye mkutano. Kuna kipindi tuna mkutano hivyo hivyo. Mkutano wa wanachama sio wa nini. Tunaenda kucheza na Coastal Union pale. KMC pale. Ngoma 2-2. Mimi zote hizo data naziandika naangalia. Yaani najua naangalia kuna matatizo ambayo yanatokea kwamba Simba ikiwa katika hali ya kwenda kwenye mkutano, wakicheza mechi aina yote hawapati matokeo.
Niliona baadhi ya wachambuzi hususan pia Hans Rafael akisema kama Pantev kama ameivuruga Simba, ana wachezaji wazuri lakini hajui awatumie vipi.
Hilo nao, yani hilo jambo mimi kwangu wala mimi siliungi mkono.
Halina ukweli hilo.
Yaani hilo halina ukweli.
Sio kwamba ana wachezaji wengi wazuri lakini haelewi afanye nini.
Nisikiliza, wala hilo halina ukweli. Kwa sababu kwa mechi ya jana pale, haya, umtumie nani Musa Kamara wakati majeruhi. Umtumie Abdulrazak Hamza wakati majeruhi.
Wachezaji wa ndani ndio
Tulia kwanza, wewe ndio umesema hivyo, umeleta israfu ile ambayo nani? Ambayo mimi namtaga kama mchambuzi hewa wa Soba House hao. Wana vyumba vyao Soba House Kigamboni. Wewe una nani Musa Kamara majeruhi. Abdulrazak Hamza ambaye alikuwa anatengeneza ile partnership ya Lucien Diloko na nani na Abdulrazak Hamza au Chamou Karaboue majeruhi. Unaenda kumkuta nani hapa? Kibu Dennis amefiwa. Sio mpaka hapo. Kibu Dennis ndiye mwenye ufunguo wa timu.
Kwamba mnaanza kutafuta sababu sasa kwamba majeraha ndio yamepelekea nyie kupoteza mchezo, si ndio?
Amefiwa. Amefiwa. Yaani nisikilize. Yaani sikilize, mimi si kusoma jeraha. Na mjibu huyu mchambuzi wa Soba House.
Lakini kwa maana yako sasa si kwamba baadhi ya wachezaji ambao wako nje ndio wamepelekea nyie kupoteza mchezo.
Mimi yani jibu langu ni kwamba namjibu huyu mchambuzi wa Soba House. Mimi majeraha yale hajapelekea sisi tukose mchezo, kwa sababu kafanya save 4 nani Yakubu Suleiman, golikipa mzuri kabisa, kaokoa penalti ambayo kairudisha katika timu, na hii penalti aliyookoa Yakubu Suleiman na hili goli la Neo Maema. Na kwa sababu tunaenda kutulia sasa, tunaenda kutulia kabisa, tunatulia chini, tunapisha mashindano mengine yafanyike, turudi mwakani. Haya, hili goli la Neo Maema hili lina thamani kubwa zaidi katika klabu ya Simba, na penalti aliyookoa Yakubu Suleiman ina thamani kubwa sana katika klabu ya Simba. Sisi tunaenda kuqualify, tunaingia robo finali. Kwa hivi ninavyokuambia hivi, tunaqualify, tunaingia robo finali.
Mwepaya Simba. Simba
Tunaqualify, tunaingia robo finali.
mnafanya nini?
Tunaingia robo finali, yani tunapita. Kwa maana nyingine yani. Au nitumie lugha ya Kiingereza.
Kwamba unamfunga nyumbani Esperance hapa.
Nimekuambia vipi kwenye
Hebu niambie sasa mtakaoziokota alama zenu hapa.
sawa sawa.
Nani anaanza?
Ngoja msa, kwenye kundi la klabu ya Simba watu wanashinda kuelewa. Ndio maana mlivyoniletea mic niliwaambia watu wachambuzi, wanachama, wapenzi wa klabu ya Simba, tusiingie kwenye mtego wa wachambuzi wa Soba House kwamba anazungumzia kwamba timu Mesia kwenye kundi la klabu ya Simba ni kundi ambalo jepesi. Hawaifahamu Petro Atletico de Luanda. Labda sasa nikupe sifa, yani nikupe sifa.
Mimi ninachokitaka sasa hivi uniambie unaziokota kwa nani hapo?
Kwanza sisi hapa, yani alama sisi hapa, alama tunakwenda Tunisia, tunaenda kuzuia tupate suluhu.
Alama ni mpaka Tunisia kwa nani?
Kwa nani Esperance ya Tunisia tunapata salama.
Mnapata sare alama moja hiyo.
Tunarudi hapa wakati huku mechi si yani sisi tumeshafunga, unajua kundi lazima tumelifunga sisi. Tumelifunga sisi Simba sisi.
Mechi ya marudiano si kwamba mna
Sisi ndio nisikilize kwanza, yani upate faida. Kwenye kundi la Simba sisi tumelifunga. Shatua kabisa kwenye nani, kwenye chupa. Tumelifunga kundi. Hawezi kupata mtu matokeo tena ya yani aenda tena na Petro Atletico de Luanda. Ngoma pacha pale.
0-0.
Ngoma pacha anakuwa na mtu ana pointi ngapi hapo? Nani pointi 5 pale. Klabu ya Simba sisi tunakuwa na pointi 1 pale. Tunisia anakuwa na pointi 3. Anakuja kwa Mkapa, sisi tunamshindilia idadi ya magoli hapa. Tunakuwa na pointi 4. Kule
Mnaenda kwa Petro.
nisikilize kwanza, kule tayari pacha wanakuwa na pointi 6 6 pale. Umeona hapo?
Wewe una 4.
Sina 4, sina 4.
Unaenda kwa Petro hapo.
Anakuja Stade de Malia hapa. Tunamshindia, tunakuwa na pointi 7. Umeelewa? Tunakuwa na pointi 7.
Unaenda kwa Petro na mshindi.
Tunaenda kwa Petro, tunaenda yani tunatafuta sisi suluhu. Yani kwenye kundi la klabu ya Simba kiongozi atakuwa na pointi 9 na mshindi wa pili atakuwa na pointi 9, watazidiana katika magoli. Na ndio maana nimekuambia vipi, goli la Neo Maema lina thamani kubwa sana kwenye klabu ya Simba. Save aliyofanya penalti Yakubu Suleiman ina thamani kubwa zaidi katika klabu ya Simba. Sisi tunataka kumshindilia huyu hapa ambaye anaongoza ligi saizi.
Kwa hiyo unaenda Petro unatafuta sare, unaenda Esperance unatafuta sare, anakuja Esperance unambutua, anakuja Stade Malien unambutua.
Sare tu. Tunambutua na hiyo hapa tunakuwa tunambutua, tunakuwa na point 9, point 9 ya nini Petro Atletico, point 9 sio nani, yani sisi tunachotaka sisi hapa, umeelewa? Point 9 atakuwa na Petro Atletico de Luanda.